Naam.
Unapokuwa katika mkoa, kuna hakika kuna harakati za kimaendeleo ambazo unakuwa umeanzisha, si ndio?
Ndio.
Na una dream ya kufulfill kile ulichokianzisha.
Ndio.
Ukija kuhamishwa kupelekwa mkoa mwingine, napo umeanzisha kupelekwa mwingine, haikudisturb kwa sababu kuna ndoto uliianzisha sehemu nyingine?
Kwa kawaida mikoa unajua ni kama hivi nchi ilivyoanza. Umefahamu Mwalimu Nyerere alivyoanza kuongoza taifa, wakati anaondoka aliacha vitu vingi pia vipo vikiwa vinaendelea kufanyika. Aliyechukua nafasi aliendelea kuvifanya na vingine viliboreshwa zaidi kutokana na wakati na mahitaji. Kwa hiyo hata sisi pia ni hivyo hivyo, ninapokuwa naondoka kwenye mkoa mmoja kwenda mwingine, na mkabidhi mwenzangu mkoa vile vya kimkakati ambavyo ni vya kwangu nilivyoona kama vinafaa kufanya, na mkabidhi, namwambia hiki nilidhani kitakwenda hivi, lakini kwa kuwa unakuja na wewe tazama namna njema ya kukipeleka.
Anzia hapa.
Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunaanzia pale mwenzako alipoishia na kazi inaendelea.
Alipoishi. Kazi iendelee. Tuko Manyara.
Tuko Manyara.
Nini shauku yako sasa pale Manyara?
Shauku yangu Manyara mimi ni kuiona Manyara njema, Manyara yenye mshikamano, Manyara yenye upendo, Manyara yenye maendeleo katika sekta zote. Kwa sababu Manyara hivi ninavyozungumza nawe sasa hivi, waliokuwa Manyara miaka 10 au walioiona Manyara wakati ndio inaanza 2002 kutoka kumegwa kwenye mkoa wa Arusha, watakwambia Manyara ambayo ilikuwa sio Manyara ambayo iko leo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameivuruga kimaendeleo Manyara vibaya sana katika kipindi hichi kifupi.
Okay.
Katika miaka yote tangu Tanzania ipate uhuru huwezi kusikia kwamba kuna mkoa una uwezo wa kupata fedha labda bilioni 7, bilioni 8, lakini katika kipindi kifupi hiki Manyara imepata zaidi ya bilioni 489 bilioni ambazo zimekwenda kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo sasa shauku ya kiongozi mkuu wa mkoa ni kuona kwamba zile fedha ambazo zinamiminwa kila wakati zinakwenda kwenye maeneo yaliyoelekezwa, lakini pia kuona maeneo yale yanakwenda kuinuka kimaendeleo, kiuchumi, lakini sekta zote zinakwenda kufanya kazi kulingana na matarajio ya serikali, na wananchi wanapata huduma, wananchi wanaweza kunufaika pamoja na kukuza vipato vyao, kwa sababu kadiri mkoa unavyokuwa, maendeleo yanavyotokea, ndivyo wananchi wake pia nao wanatakiwa wakue kadiri mkoa unavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo maendeleo ya mkoa yanatakiwa yaende sambamba na maendeleo ya wananchi na maendeleo ya kwenye mifuko yao pia. Kwa hiyo kama kilimo kinakuwa, maana yake wananchi lazima wakue kwenye kilimo, mazao yao wauze sana, waingize fedha mfukoni, na mkoa pia uweze kuingiza fedha, kama ni kodi, kama ni tozo, halmashauri na serikali kuu pia iweze kukusanya mapato.
Okay.
Jioni ya leo.